Afisa habari wa Simba amepata dili kuwa balozi wa bidhaa za Azam Media na influencer, mtu wa ushawishi kwenye mitandao ya wa La Liga Experience 2020. Mkataba huo umesainiwa na kwa ajili ya kufanya kazi na kampuni ya Azam Media. Manara amesema kuwa mkataba mwingine utakaompa fursa adhimu ya kufanya kazi na kampuni kubwa zaidi ya habari, lakini pia anaamini atawezesha kampuni kuendelea kutangaza bidhaa zake sambamba na ligi kuu ya Spain, yaani La Liga, ambayo Azam TV wanaionyesha moja kwa moja kila mara. Ameingia mkataba huo Manara akiwa ni moja kati ya maofisa habari ambaye nchini ameendelea kutikisa na kuendelea kuonyesha uwezo wake mkubwa kwenye usemaji, lakini pia akiendelea kutengeneza njia kubwa zaidi kwenye wasemaji wengine ambao wameendelea kuwemo hapa nchini Tanzania. Manara aliingia mkataba huo ikiwa ni mkataba mwingine tena, ikiwa ni mara baada pia kuingia mkataba na Asas kuwa brand ambassador, na ameendelea kuongeza wigo mpana zaidi wa kuendelea kusemea, lakini pia kusimamia na kutangaza baadhi ya bidhaa hapa nchini, ikiwa ni katika njia mojawapo pia ambayo inaonyesha ni kwa kiasi gani baadhi ya watu wameendelea kuwa muhimu zaidi, na wenyewe Azam wameingia naye mkataba wakidai kwamba ni mtu sahihi mwenye ushawishi katika mitandao, lakini pia katika taifa kwenye masuala ya soka. Hivyo wameingia na mtu sahihi, ndivyo ambavyo wanaamini wao kutokana na namna ambavyo wamekubaliana na Manara anaanza rasmi kuendelea kuhakikisha kwamba hali hiyo ama kazi hiyo anaifanya kwa weledi mkubwa, na akidai ndiyo sehemu pekee ambayo imempa furaha na inawezekana tangu kuanza kuingia ubalozi na maeneo mbalimbali, hii ama huu ndo ubalozi wa kwanza kwa kuingia na kumpa furaha, kwani ndo sehemu yeye anayoipenda na ambayo anaitumikia ama ndo kazi anayoifanya, kumaanisha kwamba soka na mengine mbalimbali. Haji Sunday Manara anaendelea kuongeza wigo mpana zaidi kunako soka la Tanzania, ikiwa ni mara baada pia ya kuweza kuingia mkataba huo ambao umesainiwa jana siku ya Jumatatu, kitu ambacho pia kinampa wigo mwingine tena wa kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kuendelea kuwafungulia njia baadhi ya watu ambao nao wanahitaji kuja kuwa kama Haji Sunday Manara. Kuna watu wanatamani pia kufikia alipo, kwa hiyo ni njia nzuri pia ambayo amefanikiwa kuipitia. Haji Manara ameingia mkataba huo ikiwa ni mara baada pia ya kuweza kufikia makubaliano na kusaini mkataba na Azam ambao walionekana kuwa mezani na kuweza kusainiwa mkataba huo ambao ulikuwa unaonekana ulichukua muda mrefu pia paka kuweza kufikia mwafaka ama maafikiano, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kimeweza kufanyika. Anaingia mkataba huo ikiwa ni kipindi hichi ambacho pia wekundu wa Msimbazi Simba wako katika nafasi ya kwanza ama ndo vinara wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini Simba hii leo wanashuka dimbani kunako dimba la Taifa kumenyana na Polisi Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mchezo huo utakuwa na 19 na Simba kukamilisha mzunguko wa kwanza, lakini Polisi Tanzania ambao wote wamemaliza mzunguko wa kwanza ama wanamaliza mzunguko wa kwanza. Mechi zote mbili za mwisho wameshinda, ambako Simba ilishinda kwa bao 2-0 dhidi ya Coastal Union na Polisi Tanzania ilishinda kwa bao 1-0 mbele ya JKT Tanzania. Sven van Broek, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa hesabu kubwa ni kupata ushindi watakaofanya wazidi kuongeza nguvu na kutafuta ubingwa na malale 50. Kocha mkuu wa Polisi Tanzania amesema kuwa watapambana kupata ushindi katika pambano hilo muhimu, kwani wanafahamu Simba ni timu ya aina gani na wameshakwisha kufanya kila linalowezekana katika maandalizi yote yamekamilika, na wanachosubiri ni kuingia katika pambano hilo muhimu ambalo litawapa nafasi ya kuweza kuona namna gani pia ya kuweza kufikia pale wanako taraji. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kumekuwa na uwezekano mkubwa Simba kuweza kufanya vizuri katika pambano hili zaidi ya Polisi Tanzania, licha ya timu zote kushinda michezo yake ya mwisho hii, kwa sababu Simba wanajiamini zaidi kuwa kileleni, lakini wataingia kwenye mchezo huu Polisi Tanzania wakiwa wanafahamu kabisa Simba wako kileleni na kikubwa ni kama hawana la kupoteza, lakini wanataka kupata ushindi ili kuweza kutimiza ile azma ya kutimiza pointi 50, na huku Haji Sunday Manara akiahidi baada ya kuweza kusaini mkataba huo kwamba Simba wanatamani kuweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara akiwa ametimiza alama 100, kitu ambacho ni kigumu, lakini pia wamejihakikishia na kusema kwamba Watapambana kila liwezekanalo kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Simba wajawa na wakati mzuri sana na hizi timu za polisi, kwa maana kwamba hata ukiangalia ile ya magereza waliweza kutoa sare, nazungumzia Tanzania Prison wa jela jela, lakini pia wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya matokeo waliweza kuyapata mfululizo kuanzia kule Mwanza wakiwapiga Mbao, lakini pia wakiwapiga Lions, baada ya hapo wakawapiga Mwadui, wakaja tena Taifa wakawapiga Coastal Union na Mungo, na baada hapo wanaingia tena Taifa kunako mchezo mwingine unaopigwa saa 1 za kileo, tukishuhudia moja kati ya pambano safi na zuri kabisa ambalo huenda likatuweka katika mazingira mazuri kwenye ligi kuu yetu Tanzania bara baada ya kumaliza mzunguko ule wa kwanza ambao unatengenezea mazingira ya kuweza kuwa bora, lakini pia kuangalia waamuzi wetu tathmini imekaaje kwa kulalamikiwa kwenye mzunguko wa kwanza kuliko wakati mwingine wowote ule, kwa sababu ukiangalia ndo waamuzi hawa hawa ambao wamechezesha mapambano ya watani wa jadi na kuwa na malalamiko mengi, lakini pia ndo waamuzi hawa hawa ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa na wakati mgumu wa kuliongoza gurudumu la kwanza ama duru hili la kwanza, lakini pia wanaingia kwenye duru la pili moja kwa moja. Kumbuka Simba mara baada ya kumaliza kuiongoza duru ya kwanza moja kwa moja wataingia kwenye duru ya pili na kuanza na JKT Tanzania ambako mchezo utachezwa kunako mwezi huu huu Februari, na baada ya hapo utashuhudia moja kati ya pambano zuri. Simba wataanzaje? Simba wanamalizaje hii leo katika kuona namna gani pia kulianza duru la pili ambalo nalo litawatengenezea njia ya kufikisha alama zao 100 walizojiwekea na mengine mbali mbali. Niko tayari kukuletea moja kwa moja pambano hili la Polisi Tanzania dhidi ya Simba, Simba wakimwalika Polisi Tanzania, moja kati ya pambano ambalo inaonekana kuwa na ushindani kwa pande zote, kwani Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa wanakosa wachezaji kadhaa akiwemo Erasto Edward Nyoni, wakiwa wanamkosa mchezaji Miraji Athuman, wakiwa wanamkosa Deogratias Kanda aliyeumia kutoka kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambaye huenda akarejea mara baada ya duru hili la kwanza, na baada ya hapo pia tutashuhudia kwa kiasi kikubwa wakiwa na marekebisho ambayo mwalimu aliweza kuyafanya kuna mchezo dhidi ya Coastal Union. Mabeki wakianza ama akiwemo Kennedy Juma ikiwa ni mara baada ya kuumia Erasto Edward Nyoni, lakini pia akiwemo Tairo Santos, namzungumzia Brazil, pembeni akicheza Garden Michael, na huku pembeni kwingine akikipiga Haruna Shamte Temi Neta, lakini katikati pale akikipiga Jonas Gerard Mkude kama kawaida, lakini pia akipiga Gerson Furaha kuelekea Brazil ambaye alifanya vizuri sana kunako pambano lililopita, ndio leo kwa mfungaji wa mabao yote mawili ya Simba. Lakini pia wachezaji wengine ambao watakuwa ni muhimu katika pambano hilo ni wako, mwalimu ataamua sasa. Ataanza na kina Francis Kahata, wako kina Clatous Chota Chama ambao wamekuwa kwenye kiwango kizuri, lakini pia Ibrahimu Haji Migomba. Lakini pale mbele kwenye mchezo uliopita alianza na John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, licha ya kutokuwa na matokeo mazuri, licha ya faulu hiyo kutokea miguuni kwa John Raphael Bocco, lakini lolote linaweza likatokea kwenye pambano hili. Polisi Tanzania wana nafasi ya kufanya vizuri, Simba wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu wote wametoka kwenye michezo yao na waliweza kupata ushindi. Tulishuhudia Polisi Tanzania akipata ushindi wake wa mwisho, lakini pia dhidi ya JKT Tanzania ambao ni wenzao hawa, na baada ya hapo Simba alipata ushindi mbele ya Coastal Union kutokea kule Mkwakwani Tanga. Tunashuhudia moja kati ya pambano jingine, wote wanamaliza raundi yao, Simba akiongoza ikiwa na alama 47 ikiwa ni mara baada ya kucheza michezo 18, lakini nafasi ya saba inashikiliwa na Polisi Tanzania baada ya kucheza michezo 18 na alama 30 ikiwa ni pungufu ya pointi 17, ikiwa ni dhidi ya kinara Simba. Leo nani ataibuka na ushindi? Nafasi ya kuacha maoni yako, ninayo nafasi ya kuweza kuyasoma kuendana na namna ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Ni muda huu wa leo saa 1 za usiku ambako utashuhudia pambano hilo ambalo litapigwa dakika 90 zenye ujazo, lakini pia nitakuletea maelezo, uchambuzi pamoja na habari kwa undani kabla ya pambano na baada ya pambano hili la Simba wakimkaribisha Polisi Tanzania la duru ya mwisho ya mzunguko wa kwanza.
Uongozi wa kampuni ya Azam Media hii leo umeingia mkataba na Haji Sunday Manara katika ofisi zake zilizopo Buguruni jijini Dar es Salaam ili kuwa balozi wa kutangaza mradi mpya wa La Liga Experience kwa mwaka wa 2020. Kampuni ya Azam Media Limited inarusha matangazo mubashara ya mechi mbalimbali za ligi ya Hispania kupitia Azam Sports HD, na kampeni hii ni miongoni mwa mbinu ya kuhakikisha La Liga inafika kila pande ya dunia.
Makubaliano hayo ya pande mbili yanamaanisha kuwa Haji Manara Atakuwa ni kiongozi wa kampeni ya La Liga Experience 2020 na anatarajiwa kuwa miongoni mwa mabalozi wengine wa La Liga kutoka nchi mbalimbali duniani kushuhudia mchezo kati ya Real Betis na Real Madrid katika mji wa Sevilla.
Tumemselect Bwana Haji Manara mwaka huu atuwakilishe kwenye hii experience ili akirudi aweze ku share na Watanzania wote hapa nchini experience yake na kutuelimisha zaidi on the entire La Liga opportunity.
Kwa upande wa meneja matukio na promosheni wa Azam Media, Sebastian Mwaikambo, amesema amemchagua Manara kwa sababu ameona ana ushawishi mkubwa kwa sasa na ni namna bora ya kuhakikisha salamu za La Liga zinafika kwa walengwa kwa upana wake.
Ana ushawishi mkubwa sana. Nadhani wengi mnapitia kwenye mitandao ya kijamii na kumuona akiwa anaongea, pia hata akiwa anaongea kwenye TV. Ni msemaji mzuri, lakini pia anaweza akapeperusha bendera yoyote ambayo ukimpa anaweza kaenda nayo mpaka mbele.
Manara mwenyewe ameshukuru Azam kwa kumpa nafasi hiyo na ameahidi ataitendea haki ipasavyo.
Nimeshakuwa balozi katika maeneo tofauti, lakini ubalozi huu kwangu ni special zaidi kwa sababu unagusa kitu ambacho nakipenda zaidi kwa maana ya football.
Huu ni mwaka wa 5 mfululizo kufanyika kampeni hii, na hatua hii inadhihirisha kuwa Azam Media ipo karibu sana na Watanzania, lakini pia inalenga kuwapa burudani watu wote na zawadi mbalimbali.
Uongozi wa kampuni ya Azam Media hii leo umeingia mkataba na Haji Sunday Manara katika ofisi zake zilizopo Buguruni jijini Dar es Salaam ili kuwa balozi wa kutangaza mradi mpya wa La Liga Experience kwa mwaka wa 2020. Kampuni ya Azam Media Limited inarusha matangazo mubashara ya mechi mbalimbali za ligi ya Hispania kupitia Azam Sports HD, na kampeni hii ni miongoni mwa mbinu ya kuhakikisha La Liga inafika kila pande ya dunia.
Makubaliano hayo ya pande mbili yanamaanisha kuwa Haji Manara atakuwa ni kiongozi wa kampeni ya La Liga Experience 2020 na anatarajiwa kuwa miongoni mwa mabalozi wengine wa La Liga kutoka nchi mbalimbali duniani kushuhudia mchezo kati ya Real Betis na Real Madrid katika mji wa Sevilla.
Tumemselect Bwana Haji Manara mwaka huu atuwakilishe kwenye hii experience ili akirudi aweze ku share na Watanzania wote hapa nchini experience yake na kutuelimisha zaidi on the entire La Liga opportunity.
Kwa upande wa meneja matukio na promosheni wa Azam Media, Sebastian Mwaikambo, amesema amemchagua Manara kwa sababu ameona ana ushawishi mkubwa kwa sasa na ni namna bora ya kuhakikisha salamu za La Liga zinafika kwa walengwa kwa upana wake.
Ana ushawishi mkubwa sana. Nadhani wengi mnapitia kwenye mitandao ya kijamii na kumuona akiwa anaongea, pia hata akiwa anaongea kwenye TV. Ni msemaji mzuri, lakini pia anaweza akapeperusha bendera yoyote ambayo ukimpa anaweza kaenda nayo mpaka mbele.
Manara mwenyewe ameshukuru Azam kwa kumpa nafasi hiyo na ameahidi ataitendea haki ipasavyo.
Nimeshakuwa balozi katika maeneo tofauti, lakini ubalozi huu kwangu ni special zaidi kwa sababu unagusa kitu ambacho nakipenda zaidi kwa maana ya football.
Huu ni mwaka wa 5 mfululizo kufanyika kampeni hii, na hatua hii inadhihirisha kuwa Azam Media ipo karibu sana na Watanzania, lakini pia inalenga kuwapa burudani watu wote na zawadi mbalimbali.